Kwa taarifa za kimichezo usisahau kusubscribe na kushare na kucomment kwenye chaneli yetu. Asante.
Kama hakuna opening ya kupiga mimi shuti, maanake nitakuwa kuna sehemu natakiwa nipige pasi. Kwa hiyo pia ni skill set ya mchezo. You can coach. Yani kuna wachezaji hata kocha mwenyewe baadaye baada ya mechi anamuuliza ile pasi wewe uliionaje?
Unajua
Kuna muda nadhani unachoongea Ambangile ni sawa na ni kweli. Of course na Edo naye unachoongea pia nakuelewa. Lakini mi waga naona kuna muda mwingine sio tu pasi ya kuweka za assist. Kuna muda mwingine waga naonaga yeye akicheza 1-2 na mwingine inamrahisishia yeye kazi kuliko anavyotaka kufanya kazi nzito.
kuliko anapata, yeah.
Kuna muda mwingine kuna mtu yuko hapa, cheza naye 1-2, mpe yeye ili akupe mbele au fanye, anataka kufanya kitu cha ziada. Of course naelewa anachokiexplain Ambangile na it's true. Muda mwingi namkuta kwa sababu Mayele ni lone striker kule mbele. Kwa kuna muda mwingine mpira anapigwa kwenye channel, sio kama timu imemsogelea, labda anajua kabisa hapa nishasogelewa na kuna mtu yuko hapa, aliyenipa pasi yuko hapa. No, kuna muda mpigwa kwenye channel, yeye anakimbizana nao kama iliyozaa penalty, kama iliyozaa goli. Kwa sababu pale akishawekewa vile anachojua ni mimi huu mpira mimi ndo mtu wa mwisho. Naenda kufanya nitakachoenda kufanya. Nikifanikiwa kumpiga chenga huyu natakiwa nitengeneze attempt. Siwezi kuangalia tena kitu kingine.
Kutoa pasi, yeah.
That happens.
Nafikiri kwa jana tukianza kumzungumzia Mayele amefanya mengi mazuri kuliko makosa ambayo amefanya.
Of course.
Yeah,
Tena kwa siku sahihi ya Yanga kung'aa uwanja, sio umeelewa?
Yeah.
Amefanya, yani angefanya siku nyingine, angekosa siku nyingine, Yanga wako nyuma mabao mawili au matatu, hii ingekuwa ni hatari. Lakini kwa jana alifanya vizuri zaidi kuliko kukosea.
Unajua Ahmed wakati mwingine hizi show zetu ni vizuri kumlaumu mchezaji hata anapofanya vizuri ili kuweka akiba. Kwa watu wengine siku nyingine ukija kusema utasema kwa sababu tumefungwa.
Kwa sababu
yeah, of course.
Si unajua Waswahili tena.
Sure.
Kwa sababu tumefungwa. Na hapo kuna wengine wanatusikiliza wanasema mnamlaumu vipi Mayele yenyewe sisi jana amefunga, amesababisha penalty.
watu wana furaha, watu wameshinda yenyewe.
Yeah, lakini
Lakini lejendari hili linaweza labda pengine kumbadilisha mchezaji kama Mayele endapo tu mwalimu atakaa naye na kumweleza mapungufu yako 1 2 3, au la akafanya marejeo ya kile ambacho alikuwa anakifanya uwanjani, pengine inaweza ikamsaidia labda.
ya mechi yenyewe. Exactly. Mwalimu ana kazi hiyo. Jana nimemuona Nabi kapiga chupa.
Si wanafanya, lakini haya ni vitu vinafanyika.
Wanafanya, lakini wakifika hapo ndo kama George anachosema mindset ya mchezaji wakati mwingine. Ndio maana kuna wachezaji huwa wanasema hawafundishiki.
Kwa tumsikize Nabi alafu tarudi hapo.
Labda
Au na Jozia hapa hapa.
nitaka nichangie kwa Mayele.
Ehe.
Mjadala umekuwa mzuri na ukiangalia Mayele anakupa vitu vyote. Ana assist, anafunga, lakini kwa sababu watu tunataka afanye zaidi ndio maana kinatokea hiki ambacho. Mfano msimu uliopita mchezaji ambaye amefunga magoli mengi Yanga ni Mayele.
Yeah.
Na mchezaji ambaye ameongoza kwa assist ni Mayele pia, pamoja na Juma Shabani.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona kaa pia sehemu zote. Yanga ina viungo wazuri sana, ina wachezeshaji wazuri sana, lakini Mayele kaa pia katika walioongoza kwa assist yeye na Juma.
Tengeneza nafasi.
Sasa hivi ana goli 2 Mayele, lakini pia ana assist kwenye CAF Champions League, ya kwenye CAF Confederation.
Ana goli 2 kwenye cup.
Ana goli 2 lakini pia bado ana assist. Kwa hiyo maybe tunataka afanye zaidi anachokifanya, lakini kwenye vile vitu basic ambavyo anavifanya bado ana mchango mkubwa sana kwa upande wa Yanga. Najua mnachokiongea na najua kuna baadhi ya mipira kama jana ilikuwa ni rahisi tu kuachia na kwenda kuopen. Mfano tulikuwa tunaongea turnover hapa, goli ambao wamekosa Bamako ambao ameenda kuchop ule mpira kwa yes Daris, ulianzia kwa nani?
Alipiga mtu Daris mara mbili.
Kwa Mayele, kwa sababu ule mpira alikuwa anaugombania akae nao afanye vitu vingi, na kuna watu walikuwa sha open waweza wakaenda, ukapokonywa ikawekwa mgongoni, jamaa akaenda kaunodi ule mpira, bahati mbaya akawa, lakini kama lingefungwa maana yake sababu ingekuwa imeanzia pale.
Akakosa.
Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye anafanya vitu vingi vizuri, sawa, tunaweza kumuongelea hivi, lakini kwangu mimi bado nampa benefit of doubt kwamba anaweza kufanya vitu vyote, lakini anakuja kutu correct vitu vyote kwa sababu anafanya, yes, vitu
Anafunga.
Vinatokea.
vinatokea ndio.
Yeah.
Pour cette victoire, ces 3 points.
Alhamdulillah tumepata matokeo mazuri tofauti na mechi iliyopita tuliocheza na hawa huko kwao Bamako, walitusawazisha dakika ya mwisho. Sasa hicho kitu kilituuma wote, benchi la ufundi, wachezaji na mashabiki. Tunawashukuru, tulikaa kwa pamoja tukasema inabidi tupate matokeo ambayo itatusaidia. Hapo tayari tuko kwenye hatua nzuri ya kwenda kwenye hatua ambayo inayofuatia. So tunamshukuru Mungu kwa matokeo kama na hayo ambayo tumeyapata, itatutengenezea nafasi ya kwenda mbele. Hii timu ambayo tumecheza nayo ni timu nzuri, hata nyinyi wenyewe mumeona quality yake.
Kipindi cha pili ilibidi tubadilike, tukabadilisha mchezo na ndio tukaja tukapata matokeo ambayo tumeiona hapa.
C'est vrai que nous sommes tous d'accord sur les qualités et les talents de Aziz Ki.
Kwanza nawaza sisi wote tunakubaliana na ubora wa Azizi.
Faut passer en 4-3-3.
Ni mchezaji mzuri, wote tunajua kama ni mchezaji mzuri, lakini unaweza kuwa ni mchezaji mzuri ila usipopata mfumo na system ya timu inavyocheza unakuwa unaonekana kama sio bora. Ilitokea sio tu kwa Azizi, ilitokea katikati, mawinga walikuwa hawarudi kuingia katikati ili tujikute katikati tuko wengi. Ikabidi kipindi cha pili tubadilishe. So kwa muda ule ambao mabeki na mawinga walikuwa hawaingie kati kuja kusaidia ili na sisi tuwe katikati wengi kama jinsi wao walivyokuwa, ikatupatia muda mgumu ambao wale wakakaa kama dakika 20 au dakika ngapi wanamiliki mpira. Ikabidi kipindi cha pili tubadilishe mfumo. Nitoke kwenye mfumo ambao nilikuwa nacheza ya watatu wanne mmoja, nije nirudi kwa mfumo ya watatu wawili watatu wawili watatu, ili tuangalie katikati jinsi ya kuwamiliki, na ndio tukaja tukawini mechi kipindi cha pili kwa njia hiyo.
Zambian boy kwenda kutenga mali sasa, kwenda kuondoka Fiston Mayele Kalala, Fisto anaonyeshwa kadi nahodha wa kikosi cha Bamako, na hili ndio bao. Fiston Kalala Mayele alienda kuweka kwenye kamba na kuwapa uongozi wananchi mapema tu dakika ya 8. Dakika 8 zimepita tangu alipoweka, akwenda kufanya kile ambacho anakipenda, mtetemo. Fiston Mayele, Kenny Musonda inatengwa tena kwa Fiston Mayele, anaingia eneo la hatari. Fiston Kalala anawekwa chini, ni mkwaju wa penalty. Amekwenda kung'oa stand ile. Wanaambia kwa hichi mnachofanya mtalaumiana, klabu ni kwenu. Yannick haya kwenye nafasi nzuri, Yannick Bangala imeotambawa. Yannick alichagua eneo la juu zaidi, taka kupiga kwenye paa.
On savait déjà au départ que ça n'allait pas être un match facile. On sent très bien que
Asante, nashukuru. Nilijua kama itakuwa mechi ngumu kama nilivyosema, sababu timu tuliocheza nao ni timu nzuri. Wametengeneza nafasi na wakafunga hizo nafasi ambazo walitengeneza. Na pia wako nyumbani. Kwanza ni bora na pia wako nyumbani, na nafasi ambayo walioipata wakaitengeneza. Ni mpira, sababu mpira unaweza ukaiandaa namna hii inakuja kucheza namna nyingine. Ni mchezo, lakini nawaza wote mliona kama haikuwa mechi nyepesi, ilikuwa mechi nzuri. Sio kama tulikuwa wabovu, lakini ndio hivyo, lazima matokeo ipatikane kwa upande mmoja.
je préfère parler du bon côté de l'équipe, hein, parce que